Nchini Iran kumeripotiwa milipuko mbalimbali katika baadhi ya maeneo nchini humo. Baadhi ya vyanzo vya ndani vimehusisha tukio hilo na uvujaji wa gesi, huku taarifa za ndani zikieleza kuwa moja kati ya majengo yalikuwa na bomba la gesi. Wakati vyanzo rasmi vimeelezea eneo la tukio kama jengo la makazi, video zimerekodiwa na wapita njia dakika chache baada ya tukio zinaonyesha waya wenye miiba ambao kwa kawaida hutumika katika vituo vya kijeshi umewekwa kwenye kuta za ua wa boma hilo. Wakati huo huo, ofisi ya uhusiano wa umma ya jeshi la wanamaji la IRGC ilisema kuwa hakuna shambulio lolote la ndege isiyokuwa na rubani iliyotokea kwenye ngome zake huko Hormozgan na kwamba hakuna majengo yoyote yanayohusiana na kikosi hicho yaliyoharibiwa. Milipuko kama hiyo katika miji mingine imeripotiwa pia. Ripoti nyingine zinaonyesha kuwa milio ya milipuko imesikika katika miji mingine ya Iran ikiwemo Ahvaz karibu na mpaka wa Iran pamoja na Iraq. Kadhalika, maeneo mengine ni pamoja na Bandar Abbas ambapo inadaiwa kwamba mtu mmoja ameuawa. Kadhalika, jeshi la Iran linasema hakuna mwanajeshi aliyeuawa kutokana na milipuko hiyo ambayo bado uchunguzi unaendelea. Hata hivyo, mvutano kati ya Marekani pamoja na Iran bado unaendelea na kwamba vitisho vinazidi kuongezeka licha ya kwamba kumekuwa na mpango wa kufanyika kwa mazungumzo kwa ajili ya kumaliza uhusiano mbaya uliokuwepo kati ya Iran pamoja na Marekani. Naibu kamanda wa usalama wa utekelezaji wa sheria wa jimbo la Khuzestan ameripoti watu watano kuuawa na wengine wawili kujeruhiwa kufuatia kile alichokiita mlipuko wa gesi wa majumbani huko Ahvaz. Gavana wa eneo la kata ya Robert Karim katika mkoa wa Teheran alikanusha taarifa za tukio la usalama au la kijeshi katika miji ya Parand na Arbat, akisema kuwa moshi huo ulioonekana ulisababishwa na moto katika vitanda vya mwanzi kavu kando ya mto Shur. Katika muda wa masaa mawili yaliyopita, video zinaonyesha moshi mwingi karibu na eneo la makazi zimesambaa ambazo zinasemekana kuhusiana na jiji la Parand siku ya leo Jumamosi. Video nyingine zinazosambaa sana katika mitandao ya kijamii zinahusishwa na tukio huko Qom. Kanda hiyo inaonyesha moshi ukipanda kando ya barabara kuu ya Amir Kabir kwenye barabara ya Kashan karibu na kituo kinachohusiana na kijeshi. Shirika la huduma za kijeshi limeeleza kuwa idara ya zimamoto ya Qom anasema moshi unaonekana kote jijini unasababishwa na moto wa taka karibu na vitanda vya mwanzi. Hata hivyo, watumiaji wa mitandao ya kijamii wakizungumzia matukio sawa na hayo wakati wa vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran waliandika kwa kejeli kwamba inaonekana kulikuwa na uvujaji wa gesi huko Qom leo pia na bomba la gesi linalodaiwa kulipuka. Wakati huo huo, mamlaka ya usimamizi wa mgogoro wa jimbo la Azerbaijan Mashariki ikijibu uvumi unaoenea kwenye mitandao ya kijamii ikisema hakuna mlipuko wowote uliotokea Tabriz. Zoezi la majini limeripotiwa kuahirishwa. Haya yanajiri huku IRGC ikitangaza mipango ya kufanya mazoezi ya wanamaji karibu na Ghuba ya Uajemi baada ya wiki hii, hatua iliyosababisha jibu kutoka kwa kamandi kuu ya Marekani CENTCOM ambayo ilitaka IRGC kuepuka tabia ya uchochezi baharini. Hata hivyo, Al Mayadeen TV, mtandao ulio karibu na Hizbullah na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, umeripoti siku ya leo Jumamosi alasiri kwamba mazoezi ya pamoja ya kijeshi yaliyopangwa kuhusisha Iran, China na Urusi katika mlango bahari wa Hormuz yamesitishwa na kwamba China na Russia hazitapeleka vikosi vyovyote vya wanamaji katika eneo hilo angalau hadi katikati ya Februari. Endelea kutufuatilia mtazamaji, tutafuatilia tukio hili tukujuze ni nini haswa ambacho kimetokea.